Yaani kitu kizuri amekusaidia. Mimi naona yuko sahihi. Fikiria mara mbili mbili.
Lakini unajua kumwacha mke wangu mimi naumia sana. Naumia sana. Unajua mke wangu mimi nampenda. Eh? Unajua hakuna furaha ambayo mimi nilikuwa nayo leo hii. Roho inaniuma sana.
Najua unaumia kiasi kikubwa sana, lakini pole sana.
Sana, sana, sana. Wewe unakubaliana kweli nikamtambulishe Georgia? Kwa nini tusivumilie? Najua kweli natumia gharama nyingi. Na sijui kinachoniumiza hasa, sijui anazinduka lini.
Sasa unavumilia kwa mtu ambaye hujui anaamka lini. Eh?
Nampenda Palome. Nampenda sana. Nampenda lakini okay, sawa. Ngoja nifanye kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri. Yeah, kwa sababu nina daktari wangu ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Ngoja nifanye mawasiliano naye sasa hivi ili aweze kufika. Ilivyotokea hii hali ya mke wangu, kuna daktari wangu ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Nilimpa taarifa. Akaniambia ukiona hali ikiwa imekuzidia nihitaji. Sasa mawazo yako na mawazo ya Georgia yanafanana.
Mimi nafikiri ni kitu kizuri. Hebu kama daktari anaweza kapatikana, mpigie simu tu ili ajiongee hapa. Lakini swala la kumpeleka Georgia ni kitu kizuri. Sababu huo ni msaada tosha. Kwa hiyo mimi naona kitu kizuri. Hajakosea, yuko sahihi.
Naona simu ya daktari inatumika mpaka muda huu.
Yes, Mr. Mozambiki.
Ndio daktari.
Mke wako nimempima, lakini majibu yanayokuja ni kwamba amepewa sumu.
Sumu?
Yes.
Na nani daktari?
Swali ni ngumu sana. Sasa sijajua ilikuwa kuwaje mpaka hiyo sumu akawa amepata, na inaonekana ni sumu ambayo imepita kwa njia ya hewa, sio ya kunywa.
Njia ya hewa.
Yes.
Okay, ndio.
Yeah. Sasa unashangaa na ni mke wako na mko wote. Sasa sijajua kwamba mshangao huo unakujaje, lakini ni kwamba kwa professional yangu kuna sindano nimemchoma, itamfanya ndani ya kama masaa 4 atakuwa amekaa sawa. Kwa hiyo ile sumu itakuwa imekufa yote.